Machi 8 huwa ni siku ya wanawake duniani, ambapo wanawake wote duniani kila ifikapo tarehe 8 mwezi wa tatu basi huadhimisha siku hii kwa kusherekea wanawake wao, ambapo siku hii ni adhimio rasmi kabisa la UN Women, yaani iliasisiwa na Umoja wa Mataifa, hivyo huadhimishwa dunia nzima na ni maalum kwa wanawake wote bila kubagua chama, kabila ama rangi. Kwa upande wa wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumekuwa tukiona kila mwaka wakiwa wana tabia ya kuadhimisha siku hii kwa ukubwa. Huwa wanachagua mkoa mmoja kisha wanaenda kukutana na kufanya sherehe ama kusherekea siku hiyo na kufurahia siku hiyo ya wanawake wakiwa ndani ya ukumbi bila shida yoyote. Mwaka huu 2026 Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA walipanga kuadhimisha siku hii kule Musoma, lakini siku chache kabla ya siku husika kufika, polisi Musoma ilitangaza kuzuia siku hiyo, ikitoa sababu mbalimbali ikiwemo madai ya Chadema kuzuiliwa kufanya shughuli za kisiasa. Lakini pamoja na hayo, wanawake walisema hii sio shughuli ya kisiasa, bali ni siku maalum ya wanawake duniani kote iliyoasisiwa kimataifa. Kwa hiyo kukutana kwao si shughuli ya Chadema, na ndo maana ina wanaume, na pia ndo maana hawakutani kwenye ofisi ama kumbi za chama. Hivyo wakaomba ulinzi na kusema wataendelea na taratibu za kuadhimisha siku hiyo yao ili hali hawavunji sheria za nchi. Lakini pia nikisoma andiko la kiongozi wa NCCR Mageuzi Joseph Selasini juu ya katazo la polisi, Selasini aliandika, mambo ya kijinga kabisa yanazidi kuligawa taifa na kutengeneza usugu kwa waathirika. Siku ya wanawake duniani ni azimio la UN Women. Hata ingekuwa ni shughuli ya Chadema, uliona wapi kesi ya madai ikafunga biashara za mdaiwa? Lakini hilo zuio lilishamalizika na halipo tena. Hayo aliandika Selasini. Kwa maana hiyo, Chadema wakaendelea na taratibu zao za kusogea Musoma ili kuadhimisha siku hiyo. Baada ya wanawake mbalimbali wa Chadema toka mikoa tofauti tofauti kuanza safari ya kuelekea Musoma, zikaanza ghafla kutoka taarifa za kukamatwa kwao, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia peji zao rasmi za mitandao ya kijamii zilianza kujuza umma wanawake kutoka maeneo mbalimbali nchini kukamatwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinawataarifu wanachama wake na umma kwa ujumla kuwa wanawake wa BAWACHA kutoka mkoa wa kichama wa Kinondoni wamezuiwa na jeshi la polisi katika eneo la Mlandizi na kupelekwa katika kituo cha polisi Mlandizi. Wanawake hao walikuwa katika msafara ulioanza safari leo jioni kuelekea Musoma, mkoa wa Mara, kwa ajili ya kushiriki maadhimisho ya kitaifa ya siku ya wanawake duniani itakayofanyika tarehe 8 Machi 2026. Katika tukio hilo, jeshi la polisi limewazuia madereva wa magari hayo na kuchukua vibali vya safari. Askari pia walifanya upekuzi katika magari ya msafara huo na kuchukua sare za maadhimisho ya wanawake pamoja na vifaa vinavyohusiana na Chadema ikiwemo mabango na fulana. Wanawake hao wa BAWACHA wanaendelea kushikiliwa mpaka usiku katika kituo cha polisi Mlandizi. Chadema itaendelea kutoa taarifa kadri zinavyopatikana. Hayo yalianza kuandikwa usiku wa Machi 6, lakini Chadema ikaja ikaandika tena, jeshi la polisi linawatuhumu kwa makosa matatu wanawake waliowakamata Mlandizi. Moja, linawatuhumu kukaidi katazo la jeshi la polisi lililosomwa na RPC Mara. Mbili, kukaidi amri ya mahakama. Tatu, kukutwa na sare za Chadema wakati ambao shughuli za chama zimezuiliwa na mahakama. Jeshi hilo limewataka kuandika maelezo kisha kurudi Dar es Salaam. BAWACHA wamekataa kuandika maelezo mpaka mwanasheria wao atakapofika. Muda kidogo mbele, Chadema wakaposti tena na kuandika breaking news, usiku huu msafara wa BAWACHA uliotoka mkoa wa Pwani na mkoa wa kichama wa Temeke na kuelekea Musoma mkoa wa Mara katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani Machi 8, 2026 umekamatwa na jeshi la polisi eneo la Dakawa mkoa wa Morogoro. Hapa ni msafara mwingine ambao ulikamatwa huko Dakawa, Morogoro. Lakini Chadema wakarudi tena na kuandika breaking news, usiku wa kuamkia leo msafara wa BAWACHA uliotoka mkoa wa kichama Ubungo na mkoa wa kichama wa Ilala uliokuwa ukielekea Musoma mkoani Mara kwa maadhimisho siku ya wanawake duniani Machi 8, 2026 umekamatwa na jeshi la polisi Gairo mkoani Morogoro. Lakini tena Chadema wakarudi na kuandika tena breaking news, msafara wa BAWACHA kutoka mkoa wa Kagera uliokuwa ukielekea Musoma kwa ajili ya kushiriki maadhimisho siku wanawake duniani Machi 8, 2027 umezuiwa na jeshi la polisi majira ya saa 8 usiku. Polisi waliuzuia msafara huo ukiwa katika mkoa wa Geita eneo la Kasamwa na kuwataka wasiendelee na safari kisha kuwakamata na kuwapeleka kituo cha polisi Geita. Jumla ya walikuwa katika msafara huo ni wanawake 51. Kufuatia hayo, naye makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema John Heche aliposti video za wanawake ambao wanaonekana kwa kituo cha polisi wa Chadema wakiwa wanalalamika kukamatwa kwao. John Heche akaandika, nchi hakuna sheria wala utaratibu wa polisi kupangia mtu aende wapi au asiende wapi. Polisi Tanzania wana mamlaka kisheria wala kikatiba kuingilia uhuru wa watu kwenda wanapotaka wao wenyewe ndani ya nchi. Polisi nchi nzima wameweka beria, wanakamata viongozi na wanachama BAWACHA waliokuwa wanaenda Musoma kusherehekea siku wanawake duniani. Magari yaliyobeba viongozi hawa yanakamatwa na wanashikiliwa maeneo mbalimbali ya nchi bila sababu, Dakawa, Mlandizi, Geita na maeneo mengine. Hili jaribio la kuzuia watu kufanya movement ndani ya nchi na kuzuia watu kufanya shughuli zao halali, wengine wanaweza kufikiri litaishia kwa Chadema. Tukiruhusu madikteta wachache wao ndio waamue wapi twende, wakati gani tule au tusile, tulale au tukeshe, itakuwa hatari kubwa mno. Uhuru ulipiganiwa na wazee wetu hauna maana tena katika mazingira haya. Hapa aliandika John Heche akionyesha kuguswa ama kuumizwa na BAWACHA kuzuiliwa katika mikoa mbalimbali. Hiyo ndio taarifa ambayo imetoka Chadema, ambapo mpaka sasa wanawake hao ambao wameweza kukamatwa usiku wa Machi 6 bado wanashikiliwa katika vituo vya polisi mbalimbali nchini. Hii ni taarifa kutoka pa Mseto Media. Kwa taarifa zaidi baki na sisi, kama wataachiwa ama nini kitatokea basi tutakuletea hapa, lakini likubwa ni kuzuia maadhimisho siku wanawake duniani ambayo inafanyika tarehe 8, ikimaanisha tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya Jumapili, ambapo wao walipanga ifanyike kule Musoma, lakini tumeona jeshi la polisi Musoma lilitoa taarifa kwamba limezuia kufanyika kwa adhimisho hilo, likisema kwamba Chadema imezuiwa kufanya shughuli za kichama, lakini wanawake walisema ile sio shughuli ya kichama bali ni shughuli iliyoasisiwa kwa Umoja wa Mataifa ya wanawake duniani kote, hivyo ichagui chama cha Chadema, CCM, CUF, TLP, NCCR ama ACT Wazalendo, wala ichagui Muislamu wala Mkristo. Hili shughuli ya wanawake, lakini ndio hivyo, na hii ndio linaloendelea. Nini maoni yako? Tuandike hapa chini na sisi tutasoma.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.